Nikwambie, Isaka hakurithi ng'ombe kwa baba yake. Rithi mali. Hata ukisoma habari za Yakobo, utajiri aliyoupata Yakobo aliupata kwa Laban, lakini kuna kitu ndani yake, kuna baraka ndani yake, kuna urithi ndani yake aliyoupata toka kwa baba yake, na huu ulitosha kumtajirisha. Ndiyo sababu lazima tumlingane Mungu kwa wiki hii, tukimwomba Mungu tuwezeshe kukilinda kile unachotupa, tuwezeshe. Haleluya, haleluya. Kati mmoja naomba Mungu anisaidie, akaniambia ninakupa kitu fulani ili ukimiliki, na unahitaji nguvu ya kukimiliki, ni kwa ajili yako na uzao wako. Haleluya. Ananiambia kitu hiki si kwa ajili yako tu, ni kwa ajili yako wewe na watoto wako. Nikasema Mungu niwezeshe, niwezeshe kukimiliki ili niweze kukitransfer kwa watoto wangu, na wao wawezeshwe kukilinda ili na wao wakisafirishe kwa watoto wao. Ndivyo Mungu anavyotenda kazi. Tunahitaji kuwezeshwa. Bwana sifiwe. Unahitaji uweza wa kiungu utakao kusaidia, utakao kuwezesha. Tulisoma jana Mhubiri 5:18 na 19, na leo tusome hiyo Mhubiri 6 mstari wa kwanza na wa pili, sura tu inayofuata. Tuliokuwepo jana tulisoma hiyo. Nani anaweza kutusaidia Mhubiri 5 kwa haraka haraka, mstari wa 18 na wa 19? Unahitaji kuwezeshwa. Bwana aliponiambia hiki kitu ni kwa ajili yako na uzao wako, niliogopa. Bwana sifiwe. Haleluya. Ya kwamba kumbe kuna siku watoto wangu wanaweza kuja kunilaumu kwa kushindwa kukitunza kile ambacho Bwana amenipa mimi leo kwa ajili ya wao pia. Baraka ambayo Mungu anakupa mpendwa, si kwa ajili yako tu, si kwa ajili yako tu, si kwa ajili yako tu. Hakuna kitu ambacho Mungu anampa mwanadamu kisichofaa, hakipo. Kwake hakuna kitu kinyonge. Kila kitu ambacho Mungu anakupa, haleluya, kimebeba uhai, kimebeba uzima. Maana yake kama kina uzima, kuna maongezeko ndani yake. Chochote ambacho Mungu anakupa kimebeba thamani kubwa, licha ya mazingira unayoyapitia. Mazingira yasikupotoshe ukaona kitu hicho si cha thamani, haijalishi udogo wake, maadamu ni Mungu amekupa, amini ya kwamba hicho kitu kimeubeba uhai, maana hakuna kinachotoka kwa Mungu kilichokufa. Kila kinachotoka kwa Mungu wa mianga kimeubeba uzima wa Mungu mwenyewe. Wakati Mungu anatupa eneo hili miaka karibu 9 iliyopita, Bwana sifiwe, ungelitazama kwa nje ungeona halifai. Hapa tuliposimama kulikuwa na korongo kubwa sana linalotoka huku, na watu walikuwa wanapatumia kuchimba mchanga. Kuna watu wamejenga hizi nyumba zao kwa mchanga uliokuwa unatoka hapa. Pale tulipojenga ule mtaro kulikuwa na korongo kubwa, kwa kukitazama kwa nje kilikuwa hakifai. Bwana sifiwe.
Yaani hata aliyetuuzia nadhani alijua ya kwamba ametuuzia mbuzi kwenye gunia. Bwana sifiwe. Lakini kwa sababu tulimuuliza Mungu na Mungu akasema nimewapa, tulikuwaga tunajiambia maneno haya haya ya kwamba Mungu hawezi kumpa mtu kitu kisichofaa, hata kama kwa nje kinaonekana hakifai. Acha nikwambie jioni ya leo, chochote ambacho Mungu anakupa, hata kama kwa nje kinaonekana hakifai, iambie nafsi yako ya kwamba Mungu hawezi kunipa kitu kisichofaa. Tulijiambiaga maneno yale. Ilikuwa tukija tunavizia wanaoiba mchanga, tunafukuzana nao, tunasema no, Mungu kama ni Mungu ametupa hawezi hatujui leo ingekuwa ni TGN. Lakini leo kuna watu wanauliza mlipata pataje? Bwana sifiwe. Mlipata pataje? Haleluya. Haijalishi mazingira yanayoizunguka hiyo ndoa yako. Hayo mazingira hayaondoi thamani ya hii ndoa kama hii ndoa Mungu alikupa. Haijalishi unyonge unaozunguka huu utumishi wako. Unyonge huu hauondoi thamani ya kile kitu Mungu amekupa. Jiambie, Mungu hawezi kunipa kitu kisichofaa. Bwana sifiwe. Na kwa sababu hiyo lazima uombe kuwezeshwa. Kuna wakati unajiombea, unapomtazama huyu baba ni kama vile amepotoka, lakini ni Mungu aliyekupa. Unamwambia Mungu, niwezeshe kuilinda hii ndoa. Ukukosea kunipa huyu mtu, ni mtu anayenifaa na hii ndoa ni njema. Unahitaji kuwezeshwa. Baraka ya Mungu imebeba maongezeko yako. Haleluya. Na wacha nikwambie, Mungu huwa na kawaida ya kumpa mtu mbegu. Mungu hampi mtu matunda. Hatakupa matunda, atakupa mbegu. Haleluya. Mbegu huonekana ni ndogo. Bwana sifiwe. Na mbegu wala sio ya kula, lakini kwenye hii mbegu utapata matunda. Jifunze kuithamini hii mbegu. Ni huduma Mungu amekupa, itazame kama mbegu iliyobeba maisha yako. Ni biashara ndogo Mungu amekupa, mtaji mdogo amekuambia anza nao, itazame kama mbegu. Udogo wake usikufanye ukaona kile kitu ambacho Mungu amekupea hakina thamani. Mpendwa, wako watoto wengi, lakini mtoto unayepewa na Bwana ameubeba uzima. Ziko ndoa nyingi, lakini ndoa unayopewa na Mungu imebeba uzima, na kwa sababu imebeba uzima itaishi milele. Za wengine zitaharibika, ya kwa sababu imeubeba uzima haitaharibika kwa jina la Yesu. Mungu huwapa watu mbegu. Mpendwa, kichukue kile Mungu amekupa kama msingi, as a foundation, kama msingi, kama mbegu iliyobeba maongezeko. Wakati wana wa Israel wanafika bahari ya Shamu, hakuna kingine ambacho Musa alikuwa nacho zaidi ya fimbo. Bwana sifiwe. Angeweza kuidharau fimbo kwa kuitazama kwa nje ina nini? Haleluya. Ina nini? Ni fimbo ambazo hata wale wachawi na waganga walikuwa nazo. Lakini fimbo hii aliyokuwa nayo Musa walipokuwa mbele ya Farao, alipoitupa chini na waganga wakatupa fimbo.
Zao zikageuka kuwa nyoka, lakini ile fimbo ya Musa iligeuka kuwa nyoka, ikazimeza zile nyoka nyingine zote. Wanafika bahari ya Shamu, ana fimbo mkononi. Haleluya! Mungu anamuuliza ni nini unacho? Akasema, Bwana, sina kingine, ni fimbo ulionipa. Akamwambia, hii fimbo imebeba wokovu, si wako tu, wokovu wa taifa zima. Kwa nje kama kulikuwa na watu wanaotazama, walijiandaa kuwacheka. Leo tuone nyuma kuna majeshi ya Farao, kulia na kushoto ni milima, mbele kuna bahari ya Shamu. Mungu anawaambia songeni mbele, hawana mashua. Haleluya! Hawana nini? Ni boti, ni meli haipo, na kuna maji na wanatakiwa wavuke ng'ambo. Mkononi Mungu anamwambia hii fimbo imeubeba uzima, hii fimbo imeubeba wokovu, itumie mkauone wokovu wa Bwana. Haikuwa fimbo ya kawaida. Haleluya. Laweza kuwa ni neno tu, Bwana amekupa neno, akakwambia neno lako ninalokupa ni Joshua 1:8. Hauna kitu kingine, hauna pesa, hauna gari, hauna nyumba, lakini Mungu amekupa neno mstari mmoja. Hili neno mpendwa, litazame kama mbegu ya kuzalisha baraka. Usilitupe, usilidharau, usilione ni dogo, usilione halifai. Maadam limetoka kwa Mungu wa mianga, limeubeba uzima wako, limeubeba wokovu wako, limeyabeba maisha yako, limeibeba hatima yako. Kinaweza kuwa ni kitu kimoja tu Mungu amekupangalia. Chochote ambacho Mungu anakupa kimebeba maongezeko. Weza kwenda kwa Mungu, naomba Mungu akubariki, akakwambia nakupa ndoa. Hii ndoa madam ni Mungu amekupa, imebeba maongezeko, imebeba.